Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha asubuhi ya leo katika tafakari ya neno la Mungu. Na tumshukuru Mungu. Bwana wetu Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya upendo wako na nguvu yako, e Bwana. Ninajua wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Wema wako watutosha, e Bwana, maana wewe ni mwema kwetu. Ngaa kwetu kuna uovu, kwetu kuna kurudi nyuma kwingi, kwetu kuna kukosa na kukutenda dhambi, lakini Bwana uturehemu, tusamehe Bwana, katika jina la Yesu. Siku ya leo twaikabidhi mikononi mwako Mungu. Kunapopambauka, tunaiweka siku hii ikiwa bado ingari mbichi mikononi mwako Bwana, ukaifinyange kwa faida yetu, maana wewe ni Mungu tufundishaye ili tupate faida kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Ndugu yangu mpendwa, ninaamini umeamka vizuri na neema ya Mungu inayozidi kwa nyingi ipo juu yako. Karibu katika neno la Mungu asubuhi ya leo, na neno letu tunalipata katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 7. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 7 imeandikwa, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Ndugu yangu mpendwa, Mungu amekuamsha asubuhi ya leo usikie ujumbe huu, maana hakika kuna watu waliokuwa wakikuongoza. Wako watu waliokufundisha Yohana 3:16, wakakwambia ukremishe maandiko, uyashike maandiko kichwani, useme mbele za watu, nawe haukusita, kasema bila kukosea, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wakakuimbisha nyimbo za watoto, wakakufundisha imani ukiwa mtoto, wakakwambia habari ya jehanamu ya moto ukiwa mtoto, wakakufundisha kutoa sadaka na fungu la kumi ukiwa mtoto. Au wengine hamkuanza mkiwa watoto, lakini kabla haujajua mambo hayo yote, wako watu waliokuongoza, watu waliokufundisha imani, wako watu waliokuelekeza neno la Mungu. Lakini maandiko yanasema wakumbukeni, maana walijua ya kwamba kuna nyakati watu watawasahau watu waliokuwa wakiwaongoza. Tamuona mtu amesahau watu waliowaongoza, watu waliofunga na kukesha kwa ajili yao, watu waliojitoa kuacha majukumu yao kukufundisha, kukuimbisha nyimbo za watoto, na ukampenda Yesu na Kristo akaumbika ndani yako, kama Mtume Paulo anavyosema, na waonea shauku wenye vitoto vichanga. Wako watu waliokuonea shauku wakapambana mpaka kuona umefikia hatua. Kaja mjini ukanunua runinga yako Ndipo ukaanza kumuona mwanamume mwingine au mwanamke mwingine anayehubiri kwa TV, anayehubiri kwa runinga, wa ndani ya nchi au nje ya nchi, ukawasahau waliokuongoza. Umesahau waliokufuta tongotongo za imani, umesahau watu waliokupangusa. Umekwenda umechungamanisha na watu ambao wamekukuta umekuwa kiroho, umekwenda huko na unatoa fungu la kumi huko. Umewasahau waliokulea, umewasahau waliokufanya umpende Kristo, umewatupa mbali, umewaacha nyuma, hauna mpango nao, unawaita dadii watu ambao hawajui machungu yako, unawaita dadii watu ambao hawajakupangusa tongotongo za imani. Umewasahau waliokuongoza. Leo neno la Bwana linakuonya, ziko baraka umeshindwa kuzifikia kwa sababu umewasahau waliokuongoza, umewasahau waliokufuta tongotongo katika imani. Leo nataka niseme nawe, wakumbuke watu waliokuongoza, wakumbuke watu waliokuambia neno la Mungu ulipokuwa ungali bado hujui neno la Mungu, watu waliokuambia tunapofungua Biblia mistari inasomwa hivi, waliokuambia mlango ni hii namba kubwa iliyowekewa wino mzito, na wakakwambia mistari ni hivi vinamba vidogo vidogo vinavyoendelea mbele. Watu waliokufundisha ya kwamba hupaswi kuanza kusoma yaliyomo ili ujue kitabu cha Yona kiko wapi. Walikufundisha njia za kushika vitabu. Hata leo unafungua vitabu vizuri, umewasahau. Angalia stika unazoweka kwenye gari lako, angalia vitabu unavyovisoma. Sikatai, ni kweli tunapaswa kujifunza kutoka kwa wengine, lakini maandiko yanasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Na bahati mbaya, wengine mnaporudi kijijini ndipo mnakwenda kuwakumbuka. Ndugu zako wanapokufa ndipo mnawaita waje kuzika, lakini mmewasahau. Maandiko yanasema wakumbukeni wale waliokuwa wanawaongoza. Hata kama umeondoka, umeiacha imani hiyo, umeliacha kanisa hilo, lakini wakumbuke, maana waliweka msingi wa neno la Mungu ndani yako, waliweka msingi wa neno la uzima ndani yako. Hiyo hamu ya Mungu ulio nayo ni kwa sababu kuna watu waliojenga misingi. Wakumbukeni waliokuwa wakiwaongoza, wakumbukeni waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wao na mwenendo wao, igeni imani yao. Ndugu yangu mpendwa, mimi sijui wewe umefanya nini au umeacha nini, lakini nakukumbusha kuwakumbuka wale waliokuwa wakikuongoza. Mungu wa mbinguni akupe neema mwaka 2018. Bwana akujalie neema ya kuwakumbuka wale waliokuwa wakikuongoza. Nguvu za Mungu na zikutetee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tuombe. Bwana Yesu, Mungu wa uzima, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tusaidie watoto wako Bwana. Imefika mahali tumesahau wale watu waliopanda mbegu njema mioyoni mwetu, wale watu waliopalilia mizizi ya imani hata ikaota, tumewasahau. Mtu wako huyu Bwana amegeuka mbali hata wakumbuki. Lakini kwa neno hili, hata baba yake wa kiroho, hata mtu yule aliyefundisha imani, hata akapokea zaka, hata akapokea zawadi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mjalie mtumishi wako huyu kuwakumbuka watu waliokuwa wakimuongoza, watu waliokuwa wakimchunga, watu waliokesha kwa ajili yake, watu waliojitoa kwa ajili ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo ninamkabidhi mpendwa msikilizaji wangu huyu. Mungu, ninaomba neema yako izidio kuwa nyingi ikamfunike na kumwatamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji, ninakutakia baraka za Mungu siku ya leo. Ikiwa uko na baba yako wa kiroho, uko na mtumishi wa Mungu aliyesumbuka kwa ajili yako, Ni wakati wako wa kumkumbuka sawa sawa na andiko la leo. Imeandikwa, msiwe wasikilizaji wa neno, bali iweni watendaji wa neno. Kalitendee kazi neno hili, na bila shaka hautakosa thawabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.